Naanza nalia na Mungu, maana mimi nahisi bado langu fungu, kila nachopanga kinaenda tupu, badala ya fula napata maumivu, maisha yangu yananichanganya.
Hey.
Utaniuzi sasa hivi. Kwani hizo siku mbili ulizokaa hapo umepigiwa simu Najma kafariki au?
Lakini mpenzi wangu, unajua fika sijamwachia pesa ya kula. Na vile vile sijui mpaka sasa hivi anakula kitu gani. Na ndio maana nataka niende nikamuone.
Dadi, huyu ameshakuwa mtu mzima. Na kama mwanzo ulikuwa uamini kama amekuwa mtu mzima, uthibitisho pekee ni hiyo mimba alikuwa nayo. Yaani huyo atakula tu wala hawezi kufa. Kwani wewe usipotoa hela, unataka kuniambia huyo aliyompa hiyo mimba hawezi kumpa hela? Hawezi kukubali kiumbe chake kilale na njaa. Najma anatakiwa ajijue kama yeye ni mtu mzima na mama mtarajiwa. Kwa hiyo mambo ambayo yanamhusu yeye mwenyewe inabidi ashughulikie yeye mwenyewe.
Lakini tambua yule ni mtoto tu. Na hayo mambo mengine yametokea kama emergency. Na ninavyomjua mdogo wangu hawezi kujifanyia chochote kile. Yaani mpaka asaidiwe.
Wewe ndio unasema Najma ni mtoto. Lakini Najma ni mtu mzima. Yaani vyote ambavyo tunavifanya mimi na wewe hapa kila siku, yeye anavifanya. Tena inawezekana yeye anavifanya zaidi. Ndio maana mpaka akashika mimba. Au mpaka umfumanie ameleta mwanaume nyumbani ndio ujue kama kawa mtu mzima. Eh? Tena inawezekana hivyo unaposhinda shinda naye nyumbani huko, mwenzako unambana, umpe uhuru.
Usiseme hivyo sasa. Unakuwa kama unanikosea adabu.
Ndio hivyo. Mimi kwanza sasa hivi simfagilii tena. Kwa hiyo kama inawezekana baba, nenda kachukue kila kilichokuwa cha kwako, nguo zako zote uzilete hapa tuishi wote. Maana kumlelea mtu kama mpira asije akatupasukia bure hapo.
Sawa.
Niache.
Kidogo ndo nanuna.
Mimi sio kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda sio kusini zini.
We vipi? Mbona umelegea hivyo? Alafu mbona kama una nguvu? Tatizo nini?
Dada, sijakula toka jana. Ule uji ulionipikia ndio chakula changu cha mwisho kutia mdomoni.
Kwa nini? Ukiwa unatapika au?
Hapana dada, sina maradhi hayo. Ila chakula hakuna ndani.
Hakuna? Kwani nani anayenunuaga chakula pale kwenu?
Ni kaka Dadi. Lakini mara mwisho kumuona nyumbani ni ile siku ambayo tulikuwepo mimi na wewe. Na mpaka leo hajarudi.
Jamani, kwani yeye hajui hiyo hali yako unatakiwa ule? La sivyo unaweza ukajitafutia matatizo. Au mna ugomvi?
Hapana.
Kwani yule dadi si mtu mzima yule? Ina maana hajawahi kumpa mtu mimba, akajua mtu mwenye mimba anavyokula?
Itakuwa labda alivyokaa polisi kuna mambo yake yamekaa vibaya, ndio anayafuatilia. Lakini nina imani akirudi atanipatia hela ya chakula.
Na wewe alokupa hiyo mimba yuko wapi? Si aje kulea hiyo mimba yake? Na kama yuko mbali, si wewe unampigia simu akurushie hela matumizi kwenye simu? Unalea peke yako kama hiyo mimba umeitafuta wewe mwenyewe. Kwanza mpigie ni mchambe kwanza.
Kiukweli sina namba yake. Na hata ikitokea nina njaa ya kufa, ni bora nife kuliko kuwasiliana naye na kumuomba hela matumizi. Kama nikifanya hivyo, nitakuwa nimekubaliana na nafsi yangu kuwa yeye ndio baba mtoto wangu. Simpendi, amenifanyia ukatili sana, namchukia.
Ah, pole sana mdogo wangu, hata usilie. Lakini sisi hapa tushakula. Hivyo nitaingia jikoni nitakupikia, alafu nitakupa hela kidogo ya matumizi ambayo itakusaidia chakula cha usiku, sawa? Hivi mitihani mshaanza?
Ndio tumeanza.
Unaenda kufanya hiyo mitihani?
Naenda enda hivyo hivyo.
Ah, sawa, ngoja nikakupikie.
Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa nalamba hapa mchanga
Fisi.
huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Prince! Sasa kwa wapi udogo? Prince! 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 Sasa udogo atakuwa kaelekea wapi? Sio itakuwa ameelekea kwa mama. Lakini nimwambia asitoke udogo. Alafu unajua yeye mwenyewe mdogo wangu anajua ana matatizo, alafu bado tena anaanza kuzurura. Ngoja nimpigie mama kwanza. Udogo unaye. Hello mama. Salama, shikamoo. Safi. Hivi Prince amekuja huko? Ajaja? Sasa udogo itakuwa ameenda wapi? Au sio wale jamaa itakuwa amerudi tena? Emu ngoja.
Chukua hizo nguo zako tuondoke. Kwani shida nini? Na kama bado hujaafiki, niambie kila mmoja endelee na maisha yake. Maana mimi sioni sababu ya kuwa na mpenzi alafu kila siku kila mmoja analala kitanda chake.
Nisikize mpenzi wangu. Unajua humu ndani Najma hayupo. Pia ni vizuri sana kama Najma akija niweze kumuaga. Ni vyema tumsubiri, tumuage kisha niweze kuondoka.
Dadi, nimeshakwambia huyo ni mtu mzima. Angekuwa mtoto angekuwa anakusikiliza hata ushauri wako. Mara mwisho kituoni, namwambia yeye ndio chanzo ya matatizo yote, ananijibu jeuri. Yaani tumepigana mpaka nimemchania dela lake. Yaani mdogo wako ananichukulia mimi kama mke mwenzie na sio wifi yake. Sasa nimesemaje? Kachukue nguo zako, mtaagana kwenye simu.
Okay, poa.
Mambo Jojo. Sikumbuki kama nishakuomba msamaha, ila leo naomba nikuombe msamaha. Shida na matatizo yote uliyopitia ukiwa polisi ni kwa sababu yangu, na hata ule ugomvi wa kule polisi pia ni kwa sababu yangu. Hivyo basi, naomba unisamehe. Sikuwa sawa, nilichanganyikiwa kipindi kile.
Nisikilize binti. Mimi sina tatizo lolote na wewe. Ila tatizo lako wewe huniheshimu. Sijui kwa sababu tunafanana umbo au bado unanichukulia mimi ni mke mwenzio. Ila siku ukija kujua kwamba mimi ni wifi yako na sio mke mwenzio, nahisi hiyo siku ndo ambayo utaniheshimu.
Huko unafika mbali sana, na sijakudharau kwa sababu ya umbo, ila kibinadamu nimekosea na nahitaji msamaha. Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Vipi kaka? Sijakuona siku mbili na mbona na mabegi hivi?
Iko hivi, kuanzia sasa hivi mimi hapa nyumbani nitakuwa nakuja na kuondoka, lakini kwenye swala la kulala nitakuwa nalala kwa mpenzi wangu
Kaka, sasa hapa nitabaki na nani?
Najma. Kwani mimi ni mlinzi wa hii nyumba? Na nibaki hapa mimi namlinda nani? Na ukisema utabaki na nani? Najma, sasa hivi wewe ni mtu mzima na una mamlaka ya kufanya kila kitu unachotaka wewe. Mimi kubaki na wewe ni kuendeleza vita ndogo ndogo, kwa sababu mimi kukulinda wewe haiwezekani. Nimepiga kelele sana, lakini bado umeshika mimba. Hasa na kulinda nini?
Kaka, naomba usiondoke. Mimi siwezi kujitegemea mwenyewe. Na kama ni tabia mimi nitajirekebisha kaka.
Nisikilize Najma, wapigie walokupa mimba, watailea. Mimi hiyo imenishinda. Baby, tuondoke.
Kaka. Kaka Dadi. Kaka, unaniacha peke yangu. Kaka Dadi.
Furahi na tafsiri vyema, oh, lini tahema. Sina pesa, sina mali, ila nimebarikiwa hema. Najua unaniombea sirudi kilema, shimoni sije kudema. Dunia ina vingi vya hatari, huwezi kuvizungumza kusema. Yaga, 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 yaga. Nipatapo kingi basi jifunze, ukitunze, siku nyingine vagaragaraga.
Prince. Prince. Amka.
Afande Masalia, upo chini ya ulinzi kwa tukio la kumuua Mr. Prince.
Kwa hiyo unataka uniambie nyie mmekuwa madaktari kwamba nyie ndo mmempima kwamba huyu ameshakufa, si ndio?
Huyo ameshakufa na wewe ni mtuhumiwa, hutaki kujieleza sana. Twende kituoni.
Kwa sababu nilikula kiapo kwamba nitaitetea haki hata ikiwezekana kupoteza maisha yangu. Sina shaka na hicho kitu ambacho mnakiongea hapa. Ikiwa huyu mnasema amekufa na mimi ndio niliyemuua, mbebeni mbele yangu mpaka pale mtakapomuingiza odini tena hospitali, mimi mnipeleke jela nikafungwe. Sawa sawa?
Sawa, sisi hatuna muda wa kupoteza. Kama unaamini huyu bado hajafa, beba kidhibiti chako twende nacho huko hospitali, utajua mwenyewe.
Mumesahau kwamba mimi nikihitaji msaada hapa utakuja kama askari aliye kazini ili msaada uhitajike, si ndio? Sasa kwa sababu mmesema mimi ni mtumiwa, na waomba iteni usafiri nyie, tubebe tufike hospitali tumweke, kisha mimi mnipeleke kwa kosa hilo mnalosema mnanituhumu kwa kosa la kumuua. Sawa sawa?
Sawa, wewe ni mtuhumiwa, hatuna muda wa kupoteza sana.
Daktari, vipi mgonjwa anaendeleaje?
Ndugu zangu, kulingana na vipimo tulivyomfanyia mgonjwa wenu vya awali, vipimo vinaonekana mgonjwa wenu bado anapumua, kwa maana hiyo bado yuko hai.
Asante sana daktari, asante sana.
Daktari, Vipi yani? Inawezekanaje? Sisi tumefika eneo la tukio, tumekuta amekufa kabisa, hakuna dalili yoyote ya kuwa mzima. Sasa linawezekanaje hili? Eh? Na huyu ndo amesababisha hilo tukio.
Okay, inawezekana kuwa mzima kwa sababu nyinyi mmemcheki kwa macho. Sisi tumemfanyia vipimo na vipimo vinaonyesha bado yu hai mgonjwa wenu.
Kwanza nipende kuwashukuru madaktari kwa moyo wenu wa kupambania afya za watu. Unajua design ya mgonjwa aliyoko humo ndani, serikali yenyewe inasimamia design ya watu hao, hata kidole cha mwisho hiki kisipotee. Sasa nachokuomba kitu kimoja, naomba huyo mtu alindwe. Nyie ni madaktari, mmekula viapo, ndio maana mnaendaga vitani kutibu watu ambao wengine ni magaidi, wengine ni watu wazuri. Huyo mgonjwa mumulinde. Mtu asije kaja hapa akasema eti mimi ni ndugu yako kamkubalia kirahisi. Tumia professional yako udaktari kuwakataa hao watu. Mlinde huyu mtu, hii kesi ni kubwa. Sawa sawa?
Ondoa shaka kuhusu hilo. Sisi hospitali yetu ya Njia tuna madaktari waadilifu sana ambao wamekula kiapo, kwa hiyo wanazingatia usalama wa kila mgonjwa na hawawezi kuvujisha siri yoyote kuhusu mgonjwa. Hivyo basi hatuwezi kutoa siri za mgonjwa wala kuruhusu mgonjwa wenu aweze kudhurika.
Asante sana daktari.
Sawa. Nadhani tumemaliza ulichokuwa ukikitaka. Twende kituoni.
Daktari, kazi njema.
Kazi njema nanyi pia.
La haula bonge. Basi twende mission impossible, mission impossible, aya mission impossible, mission impossible, twende mission impossible, mission impossible, oya mission impossible, mission impossible.
Nimepewa taarifa mdogo wangu kapata matatizo na kesi yake ipo kituo hichi.
Mdogo wako anaitwa nani?
Anaitwa Prince.
Okay, Prince kesi yake tunayo hapa.
Alafu nimeambiwa kwamba amesababishiwa matatizo na askari. Na kuna askari nilikuwa namtilia mashaka tangu mwanzo. Na alikuja nyumbani tena akijifanya amekuja na mwanasheria. Kumbe alikuwa anamuinda mdogo wangu. Sasa nategemea nyie maaskari ndo mtulinde sisi, alafu nyie maaskari ndo mnakuwa wa kwanza kutufanyia sisi maovu. Serikali inafanya nini sasa? Serikali inafanya nini? Yaani nyie mnaungana na wahalifu kutufanyia sisi maovu. Yaani tunaishi kama nyumbu kwenye kundi la simba. Basi wote kila mmoja basi achukue silaha yake tukae tunawindana basi. Atakayembahatisha mwenzie ndo kashinda. Maana hii haiwezekani.
Tulia kijana, kwanza upo sehemu salama. Usipoteze imani na jeshi la polisi. Sisi kama askari au jeshi la polisi tuko hapa kwa ajili ya kuwalinda nyinyi raia.
Yaani unaniambia mimi tena kuhusu maaskari? Akati nyinyi wenyewe ndo mmemfanyia tukio mdogo wangu. Yaani mimi nakuaminije na kuelewaje kwa mfano?
Ndiyo, anaweza kawa ni askari, lakini askari naye ni binadamu. Anaweza akafanya tukio, na sisi kwa kulitambua hilo kama askari tuliondoka kwenda eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio tulimkuta ndiyo mdogo wako, na askari aliyefanya hilo tukio tulimkamata na kumweka ndani. Kwa hiyo huyu askari yuko ndani hadi sasa hivi.
Kama huyo askari yuko ndani na mdogo wangu yuko wapi?
Sawa sawa. Na kuhusu ishu ya mdogo wako, ni kweli sisi kama askari tulifika eneo la tukio, na baada ya kufika eneo la tukio tulimkuta akiwa katika hali mbaya sana na hawezi hata kupumua. Kwa tulichokifanya tukamchukua na kumpeleka hospitali, lakini hatuna uhakika kama ni mzima hadi sasa.
Atakuwa shakufa.
Sasa nachotaka nionyesheni huyo askari nimuone.
Sawa, haina shida. Twende tukamuone.
Yuko wapi?
Yule pale.
Mbona sio yeye?
Ndio huyu. Tumetoka hapa tukaenda eneo la tukio. Ninavyokuambia ni huyu, tuna ushahidi wa kutosha unaotupatia sisi uhakika kwamba ndiye huyu.
Na vile vile huyu ndiye tumemkuta eneo la tukio.
Kwa nini umemtendea mabaya mdogo wangu? Kwa nini umemtendea mabaya mdogo wangu? Kwa nini umemtendea mabaya mdogo wangu? Mdogo wangu amekukosea nini wewe? Unamtafuta nini mdogo wangu? Mdogo wangu amekufanya nini nakuuliza? Sasa wewe ni askari wa kulinda raia na mali zao au ni askari wa kufanya nini? Unaifundisha nini jamii yako inayokutazama?